Wafugaji wengi wa sasa wamekuwa wakijitahidi sana kuweza kufuga kwa tija. Tunaposema kufuga kwa tija, ina maana tunamaanisha ni kutoka katika hali ya kufuga kwa mazoea na kuingia kufuga kibiashara zaidi. Kwa maana hiyo, mkulima anakuwa na uwezo wa kufuga kwa ubora zaidi, lakini pia kuweza kuokoa gharama zaidi katika mradi wake, lakini pia kuleta bidhaa bora ambazo zinaweza zikawa na ushindani mkubwa katika soko. Hasa katika ufugaji wa nguruwe, mara nyingi wateja wengi wanakuwa wanaangalia product bora. Moja ya kitu ambacho mfugaji au mkulima anatakiwa azingatie ili kuweza kupata product au bidhaa bora ni lazima azingatie sana swala la chakula, kwa sababu chakula ndio msingi mkubwa wa wewe kuweza kuleta bidhaa bora sokoni. Sasa kuna namna tofauti tofauti ambayo wafugaji wamekuwa wakijihakikishia wanapata chakula ambacho ni bora. Wengine wanatengeneza nyumbani wenyewe, lakini wengine wanaweza wakanunua katika makampuni mbalimbali ambayo tayari wameshatengeneza chakula, hivyo wananunua chakula kulingana na kundi la nguruwe husika. Kwa hiyo kwa namna tofauti tofauti tu ambayo wewe kama mkulima au mfugaji unaweza ukaitumia kuweza kupata chakula bora. Kama tunavyofahamu, mambo yanabadilika kila siku. Teknolojia inakuwa, lakini pia watu wanazidi kugundua mbinu tofauti tofauti ya kuweza kuongeza ufanisi, hasa katika hiki kitu ambacho nakizungumzia wa utengenezaji wa chakula bora cha nguruwe. Tunafahamu sana zamani watu walikuwa tunatengeneza nyumbani chakula wenyewe, ambapo pengine kwa namna moja au nyingine ilikuwa inapelekea watu kushindwa kupata chakula bora, kwa sababu kwanza walikuwa wanaanza kupata malighafi ambayo sio bora, lakini pia wanashindwa kuchanganya kwa uwiano sahihi, na pia gharama za uzalishaji au utengenezaji wa chakula ulikuwa ni juu. Unakuta watu walikuwa wanatumia hadi zaidi ya 2000 kwa kilo moja, lakini pia kulikuwa kuna usumbufu wa hapa na pale katika kupata malighafi za kuweza kutengeneza chakula ambacho ni bora zaidi. Kwa sasa wafugaji wengi wamebadilika, wametoka katika ufugaji wa kizamani au wanaendana na mabadiliko. Sasa hivi wafugaji wengi wamekuwa wakinunua hizi concentrate au michanganyo mbalimbali kulingana na rika, lakini pia kundi husika la nguruwe. Sasa hivi kuna concentrate za kunenepesha, kuna concentrate kukuza. Cha msingi tu ni mkulima au mfugaji kuwa makini wakati wa kuchagua hizo concentrate. Sasa hizi concentrate zimekuja kurahisisha mambo mengi. Kwanza, haimhitaji mkulima kuwa na utaalamu wa kutosha ili kuweza kutengeneza, lakini pia haichukui muda mwingi, lakini pia mkulima anaweza akatumia malighafi ambazo ni chache. Kwa maana hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kumpunguzia gharama, lakini pia kuweza kumuongezea ufanisi katika ufugaji wake. Kwa mfano tu, kuna concentrate ambazo ni za grower na finisher, ambapo inamhitaji mkulima kuchanganya mahindi yaliyopalazwa au unga dona kwa kilo 30, lakini pia pumba za mahindi kwa kilo 120 na kuweza kuzichanganya. Sasa hiyo unaweza ukachanganya katika mfuko wa kilo 50 ya hiyo concentrate. Inategemea na maelekezo halisi ya concentrate husika. Sasa hii inaweza ikamfanya mkulima akatumia kati ya shilingi 800 hadi shilingi 1000 katika kilo moja, ambapo pengine labda angeamua kutengeneza kuanzia mwanzo angeweza kutumia zaidi ya 2000 kuweza kutengeneza au kuweza kupata chakula, na pengine labda isiwe bora zaidi ya hiki ambacho angefanya kwa namna hii. Sasa ni hicho tu ambacho kwa leo nitaka nikujuze. Kwa hiyo wewe mkulima au mfugaji, pengine labda ulikuwa unajiuliza namna gani unaweza ukamlisha nguruwe wako. Hii ni namna nzuri. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia tutafute katika contact zetu ili kuweza kupata ushauri, lakini pia na usaidizi mwingine wa kitaalamu. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine na asante.
Rubaba TV.